Aonekane kwanza abeba maja. Ni kusema hapana, hatuwezi kuzungumzia kuamini, kwani kuna watu ambao wanapata uzima wa milele bila kuamini. Yaani waamini masanamu watapata uzima wa milele? Haiwezekani. Sasa wewe, mimi nimetoa hoja. Kwanza, Biblia ni kitabu cha Wakristo, na sio wewe umesema, sio mimi nimesema, ni Qur'ani imesema. Kwa hivyo wewe ungekuja udili na Qur'ani, Qur'ani imekosea ama iko sawa? Hebu nisaidie hiyo Qur'ani, maana yeye hakufuatilia mada hiyo, hakufuatilia hiyo hoja. Nipe 16:25. Kwanza Qur'ani iweke wazi.
Inasema,
Soma hiyo.
najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Aha. Nani? Hey. Hey. Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha Wakristo. Qur'ani imekubali. Qur'ani ni kitabu cha Waislamu. Kwa hivyo leo ametuambia wanaamini mitume, wanaamini manabii. Kwa kuamini manabii ndio inafanya wapate uzima wa milele, kadai yeye. Lakini kitu ambacho ninataka nimwekee hoja ni ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha nabii, sio kitabu cha manabii. Na Biblia ni kitabu ambacho kinakubalika, ni kitabu cha manabii, sio kitabu kimoja. Ndio unaona Qur'ani inasema vitabu, Biblia vitabu. Kwa hivyo nyinyi hamwamini manabii, nyinyi mnaamini nabii Muhammad peke yake. Sasa mpate uzima wa milele kwa kuamini nabii moja huyu. Qur'ani ni ya nabii moja peke yake hivi, Mtume Muhammad. Na tunapoenda kwenye mtume wa Muhammad anawapinga manabii waliotangulia. Kwa hivyo nyinyi hamwamini manabii. Hiyo ni madai ya mtume wenu, anadai mnaamini wakati mnawabisha. Kwa nini? Nisaidie kitabu kinaitwa Petero wa kwanza. Petero wa kwanza 1:11. Manabii wote walikuwa na roho wa Yesu, walikuwa na roho wa Kristo, walikubali Yesu ni mwana wa Mungu, isipokuwa mtume Muhammad kaja kukataa. Na kukataa kwa mtume wenu Yesu si mwana wa Mungu, hiyo ndio njia yenu ya kuingia jikoni, hakuna ingine. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi katika Petero wa kwanza 1:10, katika habari ya wokovu huo
Aha. Safi. Katika habari ya wokovu huo, maliza, twende.
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Hey, maliza. Hey, ulio alio, kumbe wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo,
Isipokuwa Muhammad hakuwa na roho wa nani?
wa Kristo.
Qur'ani 17:85. Hata Waislamu ukiwauliza roho wanajua ni nini hawa.
17:85.
Soma.
Inasema hivi, na wanakuuliza habari ya Roho, sema Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi
Inasemaje? Sema. Hey. Twende. Hey.
hamukupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na Roho
Ujuzi. Hey. Ehe. Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
wa Kristo,
Lakini ukija kwa Waislamu hawajui habari za nani?
za Roho.
Kwa hivyo manabii walipoongozwa na roho walikubaliana Yesu ni mwana wa Mungu. Na walipokubaliana Yesu ni mwana wa Mungu, hapo ndipo uzima wa milele unapatikania. Na sio mimi nasema, nimetoa aya, waraka wa kwanza wa Yohana 5:11. Sio mimi ninasema, ni aya. Na uniambie leo, hawale wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu ni Waislamu ama ni Wakristo? Kama ni Wakristo wameahidiwa uzima, nyinyi hakuna uzima mnaye. Soma andiko hiyo.
Inasema katika 5:11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Hey, na huu ndio ushuhuda. Hey, alitupa uzima wa nani?
wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe,
Hey, hey, kumbe uzima umo katika nani?
mwanawe
Hivi msomaji, kati ya Wakristo na Waislamu nani wanaamini mwana wa Mungu?
wa Kristo,
Kuna uzima huko katika mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa watoe uzima, watoe wapi hawa? Sasa kwa nini mnalazimisha kwenda kwenye uzima? Tuachieni uzima, uzima ni wa kwetu. Hebu nisaidie kitabu cha Tito 3:7. Tito 3:7.
Tito
Wakristo peke yao wameahidiwa uzima wa milele. Nikamwachia hoja, nikamwambia hivi, kwa Biblia imesema Galatia 3:29, kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hivyo watakaokuwa na Ibrahimu ni Wakristo. Nikaomba andiko, Waislamu wameahidiwa ahadi za Ibrahimu, hakuna. Yeye ni peponi, peponi. Hatuambii hiyo peponi kama iko kwa miti juu ama iko wapi. Soma andiko hiyo.
Inasema ili tukihesabiwa haki
Hey, ili tukihesabiwa haki kwa rehema yake
kwa neema yake
1:2.
1:2
Kwa sababu tumeahidiwa. Wapo Waislamu mmeahidiwa, mnaambiwa tu peponi. Pepo yenyewe leo nataka niigeuze, uniambie kama shetani hatakuwa ndani tena. Ile Marko umetoa 3:11 haijasema mapepo waliamini Yesu ni mwana wa Mungu, walimuita hawakuamini. Yesu aliwakataza, kama wangemwamini wangebatizwa. Wapi mapepo walibatizwa? Soma andiko hiyo.
Inasema, na uzima huo ulidhihirika, nasi
Hey, uzima huo ulidhihirika, nasi tumefanyaje?
tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri nyinyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Ehe, nasi tunashuhudia na kuwahubiri nyinyi ule uzima wa milele ulikuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri
Hey, hiyo tuliloliona na kuisikia tulihubiri nani?
nyinyi
Tunawahubiria Waislamu Yesu ni nani, ambaye wakimwamini watapata, wakimkataa hawatapata.
mwana wa Mungu, uzima wa milele, uzima.
Yohana 3:36
3:30. Kwa maana jinsi tatu, amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima.
36. Yule anayemwamini mwana wa Mungu yuna uzima wa milele. Hey! Basi hiyo ndiyo Biblia, Wakristo watapata uzima. Nihame kwa Waislamu sasa, nichukulie Arula Limajani hadithi ya 60.
Niko nayo
Waislamu anaambiwa kusema la ilaha illa Allah inatosha, hata ukizini haina shida, hata ukawa mwizi haina shida. Sasa hiyo ni uzima wa milele ya wapi ya wezi? Soma andiko hiyo.
hadithi ya 60.
Ndio naona leo unapata kwa msikiti wanasema ati jihadhari na wezi wa viatu. Wezi wa viatu na wako huko ndani kwa msikiti. Soma andiko hiyo.
Hadithi ya 60.
Yaani wezi wa viatu wako kwa msikiti ndani, wameenda kusali na bado wanaiba kiatu. Soma andiko hiyo.
Hadithi ya Abu Dharr radhiallahu anhu amesema, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamkuta amevaa nguo nyeupe.
Ehe. Soma. Amesemaje? Ehe. Hebu nisomee kwenye pointi.
Inasema hivi, nikauliza,
Nikauliza.
acha twende ili flow vizuri mwalimu.
Ndio.
Hali amelala, kisha nikarejea tena nikamkuta ameamka, akasema hakuna mja aliyesema
Akasemaje? Hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah kisha akafa kwa katika hiyo kalima.
la ilaha illa Allah kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi.
Unaona, ukiwa na hiyo kalima la ilaha illa Allah, kila mtu akafa kwa hiyo kalima ataingia wapi?
Ila Allah, peponi.
Tuendelee chini.
Nikauliza, hata kama atazini na hata kama ataiba?
Nikauliza, ala kizini na hiyo kalima, hata kama ni mwizi na hiyo kalima,
Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba ataingia peponi.
atafanyaje? Kumbe peponi ya Waislamu wataingia we na hiyo kalima.
Wezi,
Hadithi ya mtume wenu. Sasa naomba unipe Qur'ani 5:90. Imeisha? Dakika moja. Wewe mimi nakuja. Nani nilikupea hiyo kazi ya kuangalia sasa? Huyu mimi namjua.
inabidi utumie dakika 2 because ulianza na dakika 11.
Inatosha, inatosha. Inatosha. Wacha nimalizie hapo. Sasa nafasi imebaki ni ya kuuliza swali.
Yake akamalizia kwa hii kalima akasema, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mungu mmoja tu, anaingia peponi. Ina maana hapa tayari ushakubali ukubwa wa Mungu na utukufu wake, umeshatubu yale madhambi yako tayari, umesha repent kwa Mungu. Ndiyo maana ya hadithi. Ndio mtume akaulizwa, hata kama mtu akiwa amezini, mtume akasema ndio, hata kama mtu alikuwa amezini, ameiba, amefanyeje, lakini kama mwisho wake akafikia akatamka haya maneno akafa na haya maneno, huyu anaingia peponi. Hiyo haina mjadala, mbona jambo liko wazi? Huyu kashakubali.
Mwalimu Shaban, na hakuna dhambi ambayo inaweza kushinda dhambi ya shirki. Kwa hivyo mtu akifa na hiyo kalma, huwezi linganisha madhambi kama hayo na shirki, haiwezi kulinganisha,
Yaani maana yake ukikubali hii tayari wewe ushakubali, umetii, basi haya mengine yote Mungu anasamehe. Ndio maana yake. Kwa hiyo hii hadithi haina sababu yoyote ya kusema ya kwamba eti sijui nini.
isipokuwa wao.
Hii hadithi hapa haina hoja ya kumfanya Mkristo aende peponi. Hoja yetu wapi andiko wa Kristo peponi? Naenda kwenye swali langu, Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Fungua Wathesalonike
Wathesalonike wa kwanza 4:16. Na naenda kutoa swali hapo sasa. Naomba nieleweke sawa sawa jamani. Sisi maswali yetu Waislamu ni professional. Hatuna yeye wala hii. Soma hiyo.
4:19 Wathesalonike wa kwanza 16 inasema hivi, mwalimu wangu, Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
16 inasemaje? Aha. Wakristo wote andiko hili ndio mnasubiria mupate uzima. Sikilizeni kwa makini Waislamu tunavyokuuliza maswali yetu.
pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu
Yaani Yesu atashuka kutoka mbinguni pamoja na malaika mkuu. Endelea.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza,
Endelea. Waliokufa kwenye Kristo watafufuliwa, alafu
kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Tulia sasa hapo hapo jamani, andiko liko wazi. Inasema Yesu atashuka. Biblia yenu huyu katoa haya kwenye baruani akasema Qur'ani imesema Biblia ni ya Wakristo. Haya twende hivyo hivyo na Biblia yenu ya Wakristo sasa. Tunaingia kwenye Biblia. Si ni yenu, haya Biblia ni ya kwenu. Inasema Yesu atashuka kutoka mbinguni, atakuja mpaka hapa mawinguni. Alafu Wakristo wale ambao waliokufa kwenye Kristo wakiamini Yesu Kristo watafufuliwa. Na wale wengine ambao watakayekuwa bado wako hai, na maana hao hawatokufa, hao wataungana na wale waliofufuliwa, wataenda mpaka mawinguni kwenda kumpokea Yesu wao. Kwa hiyo mtafika hapa mawinguni hapa ndio mtampokea Yesu mawinguni hapa sasa. Mkishafika hapa mawinguni hapa, nyinyi Wakristo mtaenda wapi? Ndio swali langu. Usikie vizuri? Bado yani swali sijalimaliza hilo, ili nimelianzia hapo. Mtafika mawinguni hapa, alafu mtaenda wapi? Qur'ani 7:40.
7:40 Qur'ani inasema hivi.
Twende maneno. Soma haya chapu 7:40 Qur'ani.
7:40, niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
Tawayo jua mimi si msomaji leo.
Sasa rafiki wako umechukua maiki wakati wewe sio msomaji. Yaani nisomee hata huyo ndio kashamaliza. 7:40 mpe nisomee huyo.
Nishakuwa slow.
7:40.
7:40.
7:40 Qur'ani.
Inasema hivi katika 7:40 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Asante.
Qur'ani inasema hakika wale wanaozikadhibisha aya zetu na kuzifanyia kiburi, hawataki kuzifuata,
Ehe. Safi. Sawa.
hawataki kuzifuata,
Ndio.
hawatafunguliwa milango ya mbingu, wala hawatafunguliwa milango ya mbingu, wala hawataingia peponi.
Ndio. Na wala bas. Qur'ani inasema pepo mpaka milango ya mbingu ifunguliwe ndo tuingie peponi. Ina maana pepo kwa mujibu wa Qur'ani iko mbinguni, milango yake ifunguliwe ndo tuingie. Na Qur'ani imesema Waislamu wanaume na Waislamu wanawake wote wanaingia peponi. Ina maana sisi tunafungulia milango ya mbingu tunaingia. Wathesalonike tunaambiwa Yesu atashuka duniani, atakuwa kwenye mawingu hapa, sio mbingu, mawingu. Alafu Wakristo nyie mliokufa zamani na nyie wengine mtaungana, mtaenda kumpokea Yesu. Swali sasa, mkishampokea Yesu pale kwenye mawingu pale, munaenda wapi? Kwa sababu kule mbinguni tumeambiwa lazima ifunguliwe, alafu wanaoingia kule ndio pepo iko huko. Nyie wenzetu mkishampokea Bwana yenu hapa kwenye mawingu, mnaenda naye wapi Yesu? Naomba andiko, kama ni kama peponi, naomba andiko Wakristo watafunguliwa milango ya mbingu wataingia peponi. Hamna, panga laini shahada leo. Alafu leo hakuna.
Ingine sawa. Huu mkutano tafadhali ni mkutano wa baina ya Waislamu na Wakristo. Na tunapojadili vitabu pale hatuwekani uadui. Tunajadili na tukimaliza tunabaki kuwa marafiki. Kuna ndugu fulani nimeona ana jaziba, ni kama ndiye ameanza kuja kwa mikutano kama hii leo. Mikutano kama hii ukiwa wewe hauko tayari, imani yako itajwe vibaya, haufai kwa mikutano kama hii. Unafaa kuwa nyumbani, lakini hapa utakasirika na utapata umetenda dhambi hata kwa huyo Mungu naye mwabudu. Kwa hivyo unatakikana kuwa soba, kuwa tayari kumsikiliza mwenzako asiyokuwa wewe. Alafu ukienda nyumbani useme nitamsaidiaje? Sasa kesho unakuja unanisaidia, lakini ukinikasirikia tuwe adui, utanipata wapi? Basi hiyo nafikiri umeelewa, sitaji ni nani. Haya, anza kunihesabia. Swali imeulizwa. Kwanza, kitu cha kwanza, mimi nilikuwa nishasema Waislamu jikoni ndio wanaingia na nikatoa dalili. Sasa yeye ametoa Wathesalonike akasema kwanza amekubali Wakristo watafufuliwa na wale watakuwa hai watanyakuliwa, watafika hapa kwa hewa. Hiyo anakubali. Kwa hiyo Waislamu hawatakuwa, watakuwa wamebaki. Sasa nitakuonyesha mtakuwa mmebaki wapi. Kwanza mtakuwa mmebaki mmeuawa nyinyi. Alafu Sasa swali yake anauliza hapa, tukifika kwa hewa wapi tutafunguliwa tuingie mbinguni? Hiyo nakupa cash na hutawahi uliza swali kama hilo tena. 11:12 Ufunuo.
11:12 kitabu ni cha Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana. Tumefika kwa hewa sasa.
Biblia inasema hivi, wakasikia sauti kuu
Ehe. Tukiwa hapo kwa hewa tukasikia sauti kubwa.
kutoka mbinguni,
Kutoka wapi?
ikiwaambia, pandeni hata huku.
Ikiwaambiaje? Pandeni hata huku.
Wakapanda mbinguni.
Ehe.
Niendelee. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama, wanatutazama mbinguni.
Wakapanda mbinguni katika wingu. Kumbe watakuwa wanafanyaje? Tukienda wapi? Ndio hiyo. Baada ya kututazama watafanywaje? Yeremia 25:33.
Yeremia 25:33 Inasema hivi katika 25:33 kitabu ni cha Yeremia, inasema na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Safi. Inasemaje? Waliouawa na Bwana. Maliza. Maliza. Wala maliza. Kumbe watabaki wamefanyaje?
Wameuawa mbinguni, wameuawa.
Sisi tumeenda wapi? Wao wakabaki ni maiti. Sasa mwalimu wangu, wakati watakapofufuliwa ndio wataingia kwa hiyo pepo yao. Hiyo pepo yao ni gani? 5 zaidi Qur'ani.
5:90
Qur'ani
inasema hivi katika 5:90 kitabu ni cha Qur'ani.
inasemaje? Ehe.
Qur'ani inasema hivi, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishairi ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na katika kazi ya shetani,
Inasemaje? Waislamu. Na nani? Ni nini? Ni nini? Kumbe ulevi ni katika kazi ya, ukienda pepo iko na ulevi ni ya nani?
ya shetani, ya shetani.
47:15 Qur'ani.
47:15 inasema hivi katika 47:15 kitabu ni cha Qur'ani, inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi,
Qur'ani inasemaje? Twende. Walio wacha. Yaani tumeingia kwa hiyo pepo ya Waislamu itakuwa hivi.
imo mito ya maji isiyovunda
Huko kuna maji isiyofunda,
na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake,
huko kuna maziwa yenye haiharibiki.
na mito ya ulevi ya shetani, mito ya ulevi ya shetani.
Ya. Na ulevi ni kazi ya, na pepo ya Waislamu iko na nini? Ulevi ni kazi ya. Sasa hii kazi ya shetani inafanya nini kwa pepo yenu? Tena mnakunywa pombe kwa pepo, tunalewa hivi, tusabani. Je, uko wapi wewe Dazari? Na umelewa tu uko peponi. Hiyo ni pepo, siwezi enda. Hiyo nikiingia na hama.
Bado dakika 2 mwalimu.
Dakika zangu mbili nichukulie raha ya peponi sasa.
Raha za peponi.
Ukurasa wa 52 tuangalie hiyo raha ya peponi tena, raha nyingine gani wanaenda kusikia huko?
Inasema katika ukurasa wa 52
Hiyo najua hata Waislamu hawajui. Waislamu sikilizeni hiyo. Mimi najua kazi. Mnaenda kwa madrasa hiyo hamsomei. Soma hiyo.
inasema mtu atapewa nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji
Nini? Yaani mtu mmoja ako na nguvu za watu 100 kukula na kuingilia.
na kuingilia, kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi.
Twende.
Mume atamwingilia mke wake, wataingiliana,
Mume kumbe huko watafanyaje? Wataingilia mke wake, sio wataoa.
ndiyo kama alivyokuwa akimwingilia huku duniani, lakini peponi ni kwa muda mrefu, ni miaka 80 ya huko akhera, bila kufika kileleni.
Haya tuende. Miaka ngapi? Miaka 80 ya huko ahera. Twende.
Ifahamike, siku moja ya akhera ni sawa na miaka 1000 ya huku duniani. Kwa hesabu ya huku duniani, hiyo ni miaka milioni 28 kwa mwanamke mmoja, 28.
Milioni ngapi? 20. Ako kwa mwanamu anaingilia mwanamke mmoja miaka milioni ngapi? Hiyo ni pepo mimi naweza kanyanga huko kweli?
Swali langu ndogo, mnisikilize vizuri Shabani. Swali langu ndogo. Je, hii pepo ambaye mnaingia na mnaenda kuoa, kuna kubadilisha miili ama mtaingia na hii ndani ya Qur'an? Mtutolee, mtabadilishwa ama mtaingia na hii ndio mwende mpate wanawake? Kajua hapo.
Ni gani?
Swali iliulizwa Waislamu, mkienda peponi mtaenda na mili gani?
Nimesema hii, nimejibu.
Sasa ukasema hii kwa mdomo yako. Wewe diala. Si ungetusomea andiko tuambie hii. Sasa unasema kwa hii. Sasa wewe diala ama wewe ni mtume? Ungetusomea kwenye hadithi ya mtume ama kwenye Qur'an. Sasa tuambie kwa mdomo hii. Sasa tutasoma kwa hiyo akili yako. Weka pembeni. Kaa pembeni. Sasa kitu kingine ambaye amefanya huyu si mtu mwingine akubali. Ah, weka hii dakika zangu 5. Hata uliongea hapo nikaumwa nikakaa.
Tunaanzia dakika.
Mimi
Maana nakusumbua, dakika zinaanza upya.
wakati ulikuwa unaongea mimi nilikuwa nimekaa. Ukaongea. Alafu akasema hivi, ati makahaba watakuwa kwenye ufalme wa Mungu. Akaniuliza mimi nitakuwa wapi katika hiyo makahaba? Haya, naomba unisaidie hiyo Mathayo 21. Si amesoma 21, amesoma 21 31 eh?
Ndio.
Haya, so mahali ameachia, teremka chini.
32.
Hey, ndio.
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini.
Safi. Ehe. Walifanyaje? Kumbe walimwamini, hawakuenda peponi wakiwa makahaa, maana waliamini wakaacha ukahaa.
Walimwamini. Makahaba waliamini ukahaba.
Haya, sasa soma hadithi yenye mimi nilitoa hiyo. Soma hiyo hadithi yenye nilitoa.
Hadithi
Hadithi yenye nilitoa hiyo, Arua Majani, hadithi ya 60. Sasa niko na dakika 5.
ndiyo niko hapo, inasema hivi katika hadithi ya 60
Sasa kama wewe mtu anaitwa nani huyu? Anaitwa nani huyu?
Salim Deda
Salim Deda. Salim Deda, sasa wewe kile ungefanya ungekuja uvunje ile. Sasa umeiacha imesimama, hata unaenda kwa Biblia. Vunja. Uone kama mimi kuna hoja yako nitaacha kama inasimama. Zote zako nje.
inasema hadithi ya Abu Dharri radhiallahu anhu, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamkuta amevaa nguo nyeupe na hali amelala.
Hey! Safi. Twende. Hey! Ehe. Ehe.
Kisha nikarejea tena nikamkuta ameamka, akasema hakuna mtu aliyesema la ilaha illallah kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi.
Safi. Hey! Ehe. Ndio. Ehe.
Nikauliza, hata kama atazini na ataiba?
Hey! Hey! Hey!
Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba ataingia peponi.
Hey! Ama kwa hivyo ukisema tu la ilaha illa la hata uzini utaingia wapi?
Peponi.
Sasa hiyo umevunja hizo, umeiacha kama imesimama tu. Alafu kitu kingine ambaye sasa mimi nataka niweke wazi ni ya kwamba mimi nimetoa andiko, Wakristo kwa mujibu wa Biblia wameahidiwa uzima wa milele. Sasa mimi nilitaka kujua hawa Waislamu kwenye hiyo peponi wameandaliwa nini? Amesema kuna wanawake huko, si kuoa, lakini watawaingilia. Nipe 22:29 Mathayo. Yaani mnaenda peponi kuingilia wanawake? Hiyo ni pepo gani hiyo?
22:29.
Tena unapewa wanawake 70, utamaliza? Na mmoja unakaa na yeye miaka milioni 28. Unakaa na mmoja. Na uko na wengine wamepanga laini 70. Ah, hiyo pepo hata kama hata kwa uchawi hiyo siingii. Afadhali niingie jehanamu kama ni hiyo pepo hiyo, acha ikae. Soma andiko hiyo.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa sababu inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Twende. Hey. Ehe. Hey. Safi. Hey. Hey. Wala maliza.
Kwa maana katika kiyama hawaowi wala kuolewa, bali huwa kama malaika mbinguni.
Hey. Katika kiama ya wafu hawaoi. Maliza. Hey. Kumbe sisi tutaenda kupata uzima wa milele, tutakuwa kama nani?
Kama malaika, wala kuolewa, kuoa.
Hatutaoa wala kufanyaje, lakini wao wanaenda kufanyaje? Kuingiliana. Hawamesema si kuoa, watapewa wanawake tu kuingilia tu.
Mwalimu wangu, na hajatuambia wanaume watapewa wanawake, wanawake nao wanapewa nani?
Hey. Wao watapewa wanawake. Sasa sijui kama wanawake nao watapewa wanaume. Mnawanyanyasa wanawake kwa nini? Si hata wao wapewa wanaume. Kwa nini nyinyi wanaume tu mnapewa tu? Uko na haya peponi?
Niko nayo
Nipe ukurasa 54.
raha za peponi,
Yaani huko peponi tuingie tuangalie kuna nini sasa.
ukurasa wa 54.
Nafikiri ni hiyo. Changamka.
Inasema hivi,
Ehe.
ukurasa wa 54,
Zimeisha.
samahani, ukurasa wa 52,
Imeisha. Anasema dakika zako zimeisha. Iko dakika zako zimeisha.
bado ungali na dakika moja.
Aisome.
Inasema mtu atapewa nguvu za watu
Anasema imeisha, wacha tu. Hawa watu sitaki makwaruzano. Sasa unakuja kuchukua maiki kufanya.